Sio mgeni na hapa Dar es Salaam.
Kwanza yuko wapi?
Amewasili, wapo hapa.
Anafanya mazoezi wapi?
Tanga pale.
Unasikia Bunju eh? Wako Bunju? Eh.
Kariakoo pale.
Okay, kumbe tutapimu nyingi sisi Jumanne inshallah. Tashona midomo watu wengi sana hapa. Haina shida, waendelee kuwaficha.
Wamewasili mapema na wanaonekana kujiamini na sio wageni Dar es Salaam, wanaijua vizuri.
Wao wazunguke Dar es Salaam, watembee wanavyotaka, wahangaike wanavyotaka, lakini mwisho wa safari zao ni hapa Jumanne Benjamin Mkapa. Hapa ndiko utapoikuta Yanga ya tofauti kabisa, hapa Jumanne Benjamin Mkapa. Nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie waini mapema kwenye eneo lenu, mkae mkitulia pale, kwa sababu Jumanne hakutakuwa na chansi ya nyie hata kuandika jambo. Hiyo gusa achia twende kwao itawafanya na nyie muda wote macho yawe mbele kwenye pitch. Kwa hiyo na nyie wekeni vitu vyenu vizuri, ili mkija pale msije mkapoteza kwa shauku ya kuzubaa kwenye mechi mkasahau kutunza vitu vyenu. Siku hiyo watakimbizwa sana watu. Mimi kauli nairudia sana na mtakuja kushuhudia mfano. Tutawakimbiza mno hapa wa Sudan. Yaani tutawakimbiza sana. Kwa hiyo nataka wanayanga waje wathibitishe maneno yangu msako ambao tutakuja kuupiga hapa Jumanne inshallah.